Mimi leo nataka niweke clear ya kwamba mimi hakuna mali popote napigana na jamii ama vita ambayo iko between jamii ya Luhya na Luo. Hii hakuna. Hiyo ni narrative inauzwa na watu wengine. Iliuzwa na kina Boni Khalwale, haiku succeed. Sasa huyu jamaa wazimu hawezi uza hizi watu wasikie. Nimesikia amesema mimi ni kijana mdogo sana, ni ukweli. Lakini the same time ajue Raila Odinga sio rika yake basi. Awachane Raila Amolo Odinga. Ile naweza sema ya kwamba Raila Odinga hawezi kaa chini eti achoree Salasya ama achoree mtu yeyote. Lakini Raila Odinga ako na supporters ambayo si supporters na disciples kama mimi. Iko wale wamepata kazi na yeye, iko watu wamepata kazi na jina yake. Wanaweza lipuka na wewe ni kama Al-Shabaab. So mimi nasema ya kwamba on Sunday watu wanaenda kuona mpira. Na mimi naomba watu waende mpira ya semeji na nini. Hakuna mtu yote anaenda na vita. Nimesikia ndugu yangu fulani amesema mambo za juu yo nini natembea nini nini. Yes, DCIO. Na hii Nairobi kila mtu afanye biashara yake, bora uitishi mtu rent. Siku nitatakikana nitaenda kujibu zile maswali zingine. Lakini juu sasa sijaulizwa, yeye hana nini ya kunistaki. Lakini nasema Salasya awachena na jina ya Raila Amolo Odinga. Rashid Echesa alijaribu hiyo jina, Najib Balala, Omingo Magara, the late Nyachae, mpaka Wamalwa kijana alijaribu hiyo ikashindwa. Sasa huyu kijana ameingia leo ambaye hata hana mtoto mmoja. Afadhali mimi Gaucho ningekuwa mkora, niko na watoto wengi. So huyu utawezana na jina Raila Odinga kweli? Mimi nimesema na narudia, watu wetu waende mpira, wasilete fujo. Lakini kama Salasya utatumika ya kwamba ulete fujo, hakuna mtoto tutaguza, tuta make sure tumefika kwa gari yako. Hiyo nakwambia tu kweli, tuta make sure tumefika kwa gari yako. Lakini jamii ya Waluhya tuko pamoja. Juu hapa Nairobi bila Mluhya, Mjaluo hawezi pata kiti. Bila Mjaluo huwezi pata, bila Mjaluo hawezi pata kiti. So mimi nasema ya kwamba lazima tuheshimu. Kwa sababu Raila Odinga ako na supporters watu wengi sana, ako na supporters Kenya na nje ya Kenya. Na mimi nasema Gaucho, next election nitasimama MP ama senator, ni sijui ni wapi. Lakini juzi nimepigiwa simu, natakikana Kiharu, natakikana huko kwa Ndindi Nyoro, natakikana huko Kitui, natakikana huko Mombasa, natakikana mahali mingi. Lakini Raila Odinga ana need respect. Nikirudi kwa bunge, mimi nashukuru huyu Agai anafanya kazi mzuri bila ukabila. Mimi sina ukabila. Watu wanasema mimi niko kabila. Mimi nasema tu kweli yenye Oburu Odinga alisema juzi ya kwamba Uhuru Kenyatta alikataza nyinyi msipige kura mahali pengine mkapiga. So kwa nini mnalia kwamba Raila Odinga kuja saidie? It is time ambayo Wajaluo pia wafeel utamu ya serikali. Tumepigania hii nchi sana. This time round ule anaona ya kwamba Raila Odinga aite watu wake maandamano. Taer na barabara ndio hii kuja uchomee William Ruto. Sisi Ruto tuko na yeye, tuna support kwa sababu Mbadi yako hapo, pia Wandayi yako hapo na kila mtu ako hapo. Na mimi hatuna vita yote. Mimi hakuna mtu yote nilisema waende wapige Salasya, hakuna. Lakini on Sunday Salasya ukijaribu pusi, nasikia umeenda Dandora sijui nani nani. Wewe ujue wewe ni jogoo wa Masambani, huwezi wazana na jogoo wa mjini. Ukichora na tuchore, wewe utabaki. Asante na Mungu awabariki.
I think, Mheshimiwa Speaker, we have a lot of talks going around, which is healthy for a democracy like ours. But I also think we also must come to a point that we must leave our emotions, because the problem of this country has been emotions all through. I have maintained every time I have spoken that the problem of this country is not the one William Samoei Ruto as per se. Because Ruto is only one person. He only holds an office that is only one. I think Kenyans, we must come to the point of realizing that our problem is the national, is the bicameral parliament that we have. The problem lies in our National Assembly. The problem lies in our Senate. And as long as we do not want to face it, that is the elephant in the room. If we don't face it squarely here and now, then we will have to come back here In 2028, and we will be crying wolves like we have always done. Mheshimiwa Ruto is doing his constitutional duty. And I think in as ever much we may want to talk, we may want kubweka, tutabweka, lakini at the end of the day, I wish that we would understand that some rights, where my right stops, someone else's rights do us, begins and starts there, and it continues. I think as a country, we should not be interested so much in shenanigans. We should be looking for ways to make our country work. But also, we should not go for quick fix. Quick fix is not the problem. Our problem number one is to work out to see, even if it means going to a referendum, I've maintained this. We need to disengage our MPs and our senators and our MCAs from handling any monies such that they are left with the legislative work. When they do the legislative work, the only monies that they should come into contact with is only their salaries and their allowances. When we do that, any bill that comes from the central government or from the executive, they are able to say no. But as long as we have them meddling, they will not be able to legislate on laws that can be punitive enough to deal with the governors who are embezzling our funds and the rest. I think as Kenyans, we must also understand we only have one country. I've had talks of, oh, broad-based government, whatever. None of those people, to the best of my knowledge, is coming from Rwanda, is coming from Tanzania, is coming from Uganda. But if we stop heckling, then we must be able to understand that all these are Kenyans. And at any particular moment, a country can only have one president. Whether I did not vote for him, whether I did not elect him, or whether I did, he remains my president as at now. I think there is a better way of airing our grievances and plus also giving suggestions to the president on what he needs to do. The recent reshuffle that the president has done is very much well in order. And at the end of the day, if this reshuffle can make the country, the government function for the country, then that is the best thing. So, Mheshimiwa Speaker, it should not be a point that we are now thinking that this tribe is better than the other. And that has been the undoing of this country. There are people who feel that their community is better than any other community. I want to ask you, if you feel like that, and if you think that you are better, turn and look at Ethiopia. Visit a story of a community called the Tigray. Read their story and you will be able to understand. None of us applied to be here. God designed that we are here, and this is the country that God bequeathed us. Let us be responsible with how we talk and with how we carry ourselves, but we will tell the government where the government is wrong. Thank you.
Thank you.
And indeed we are fixing the nation. Na mimi nafurahia sana, lakini Speaker, kindly, mimi niko na issue kidogo. Maana katika bunge hapa ukiangalia watu wanakuja hapa wanaongea mambo ya agenda yao. Na kufix the nation you must also fix your community. Because your community belong to this nation. Are you getting me? So jana mimi watu wameshindwa kunielewa. Maana I was talking about the tour of president to Mount Kenya and reshuffling. Na mimi nilifurahia sana ile reshuffling ilifanyika. But sikumaliza what I was saying and I'm going to finish in 1 minute kindly. Rais anapozuru Mlima Kenya, tunaomba, mimi kama kijana ambaye alikuwa UDA na sasa I'm defecting to ODM. I'm defecting to ODM. Wakati unazuru katika eneo la mlima, Mr. President, tunakuomba ufanye kazi zile stall project zote Uhuru Kenyatta aliwacha. Tunakuomba mheshimiwa, fanyia watu wa mlima kazi. Na mimi kama kwa majina ni Oscar Kiplagat kutoka Cherangani constituency. Na mimi kama kijana from Cherangani constituency, I mean Trans Nzoia County, I want to say this. Kuna kijana kule Trans Nzoia anaitwa Caleb Amisi.
Ambaye Raila Amolo Odinga anajua ni kijana yake amemsomesha na ule kijana anafanya kazi. Tunaomba rais akimaliza kufanya kazi kule kwa mlima, akirudi Western akumbuke Caleb Amisi. Waluhya pia wapewe. Unaangalia kama saizi kuna 8 cabinet ministers from one region. Tunataka rais akitoka kwa hiyo mlima ashuke na cabinet kama watatu, awalete Nyanza. Hata sisi Rift Valley, maana Trans Nzoia iko Rift Valley, tuko na only 2 ministers. Imagine. Then wakati ambayo jamii ya Luhya inaomba one cabinet position, eti watu wanaanza kupiga kelele. Rais ukiteremka ukielekea Western Region, hii barabara hii tunataka tukiona kuanzia Nakuru mpaka Busia ni highway kama Thika Super Highway. Hiyo ndio pia sisi tukiomba, vijana wengine hapo wanasikia uchungu. Na mimi ni katika hii bunge, maana speaker, I respect you na wewe ni role model wangu. Because of your respect, kindly please allow everybody to speak about the issue of their region. Hiyo si shida yoyote. Mimi nilianza kuongea hapa about the region, watu wakaanza kunipigia kelele, watu wamevaa suit hapa hivi. Mimi namaliza kwa heshima sana ya bunge. Na ndamaliza. Rais, unapo the last thing to youth of this republic. Wakati unasema unataka kufix this nation, na mtu ambaye anajiita Gen Z ni huyu ndugu yangu anaitwa Kiberenge, eti ndiye anakuambia vile kanisa ziko mingi Kenya hazistahili, eti Mungu hastahili. My friend, umepotea njia. Tafuta Mungu, tafuta mahali Mungu wako kanisa, alafu tuchague rais hapa mbele 2027 siasa ikifika. Asanteni sana.
Order, order, members. Order, order, order.
Wanabunge oi!